Lakini miujiza ya Mungu katika mwezi huu ni mikuu sana. Uponyaji wa Mungu ni mwingi sana. Utaponywa kwa nguvu za Mungu. Miujiza itatokea mikubwa. Maombi haya ni mafupi, lakini yana miujiza mikubwa sana ya Mungu. Utafunguliwa sana kuliko hata unavyofikiria. Fuata maombi haya kwa nyuma. Mungu akuponye, Yesu akuponye, akuweke huru katika maisha yako. Sema asante Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya uponyaji. Asante kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya huruma yako. Asante kwa ajili ya nguvu zako. Asante kwa ajili ya kibali chako. Wewe unayeumwa, unaumwa mahali kokote, chukua mkono wako, weka mahali unakoumwa. Yesu anakuponya na anakufungua saa hiyo hiyo hapo ulipo. Usiache kuweka mkono wako mahali unakoumwa. Nguvu ya Mungu inashuka, nguvu ya Mungu inakuja juu yako hapo hapo ulipo. Uponyaji wa Mungu, nguvu ya Yesu Kristo haizuiliwi na umbali, haizuiliwi na mahali ulipo. Kila giza likaanguke, kila vifungo vikaanguke. Ninavunja kila giza, kila uchawi toka, roho za kuzimu toka. Jesus, vifungo vikaharibiwe, giza likaharibiwe. Ninaharibu kila giza, ninaharibu kila uchawi, ninavunja kila magonjwa, kila roho za kuzimu toka, roho za giza toka, roho za giza toka, kila vifungo toka, kila giza toka, kila giza toka, katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji kwenye tumbo, pokea uponyaji kwenye kichwa, pokea uponyaji kwenye mwili, pokea uponyaji kwenye viungo, pokea uponyaji kwenye miguu, pokea uponyaji kwenye macho, pokea uponyaji kwenye masikio, pokea uponyaji kwenye kichwa, naachilia uponyaji kwenye tumbo, pokea uponyaji kwenye tumbo katika jina la Yesu Kristo. Kila vimbe yeyuka, kila vimbe yeyuka, kila kansa yeyuka, kila HIV toka, kila kansa yeyuka, kila magonjwa aina yote, iwe malaria, vyote futika, toka juu ya watu, achia nyumba za watu. Kila roho iliyoshikilia ndoa za watu, imeshikilia familia za watu, imeshikilia watoto wa watu, imeshikilia biashara za watu, kila roho iliyoshikilia biashara yake, toka juu yake, achia biashara yake, achia uchumi wake, achia amani yake. Wewe uliyeshikilia ndoa, wewe uliyeshikilia amani ya mtu, achia maisha yake, achia nyumba yake, achia familia yake, toka juu yake, achia watoto wake, achia huduma yake, achia maisha yake. Jesus, pokea uponyaji kwenye tumbo, naachilia uponyaji kwenye mikono, naachilia uponyaji kwenye miguu, naachilia uponyaji kwenye kichwa. Pokea uponyaji kwenye mgongo, pokea uponyaji kwenye mikono. Kila mikono funguka, kila miguu funguka, kila kichwa funguka, kwenye macho funguka, kwenye miguu funguka, kila minyororo toka, kila vifungo vikavunjike, kila giza likavunjike, kila uchawi ukavunjike, kila nira zikavunjike. In the name of Jesus Christ. Kila roho za giza, kila vifungo toka. Naachilia uponyaji kwenye nyumba yako, naachilia uzima kwenye nyumba yako. Pokea uzima, pokea uponyaji kwenye familia yako, pokea uponyaji kwenye nyumba yako, pokea uponyaji kwa watoto wako, pokea uponyaji kila mahali, pokea uponyaji kila eneo, pokea uponyaji. Ninakufungua kuanzia utosi mpaka unyayo. Pokea amani kwenye nyumba yako. Wewe ambaye maisha yako kila siku ni kukataliwa, umekataliwa mpaka na watoto, mpaka mume wako amekukataa, mke wako amekukataa. Kuanzia leo naachilia uzima kwenye maisha yako, naachilia roho ya upendo kwenye maisha yako. Giza ninalifuta na kuachilia nuru, na kuachilia uzima, naachilia uzima kwenye maisha yako. Pokea uhuru kwenye maisha yako, funguka sasa hivi. Pokea ufunguo, maisha yako yakawe huru, viungo vyako vikawe huru. Pokea uponyaji kila mahali, pokea uponyaji kwenye nyumba, pokea uponyaji kwenye kazi, pokea uponyaji kwenye biashara, pokea uponyaji. Hata unayemdai fedha akakulipe right now, aliyekudhulumu akakulipe, unayedaiwa madeni ukalipe kwa urahisi sana. Pokea uponyaji kwenye uchumi, Pokea uponyaji kwenye ndoa. Pokea uponyaji kwenye kazi. Ukavushwa kutoka kwenye kiwango ulichonacho kaenda kwenye kiwango kingine. Wewe ambao hujawahi kuheshimika ukaheshimike. Damu ya Yesu Kristo ikakufunike juu yako. Nuru ya Mungu ikakufunike juu yako. Naachilia malaika watakatifu katika maisha yako. Uzima wa Mungu kawe juu yako. Katika jina la Yesu Kristo. Baraka za Mungu zikawe juu yako. Sema asante Yesu. Ninakushukuru kwa ajili ya uponyaji. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako likatukuzwe. Ufalme wako uje hapa duniani kama huko juu mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama tunavyowasamehe nasi waliotukosea. Usitutie katika majaribu, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme wa mbinguni na nguvu na utukufu ni wako hata milele. Amina. Itikia amina. Toa mkono mahali ulipo hapo. Ninajua wewe uliyefuatilia chaneli hii, wewe uliyesikiliza kwa makini hapo ulipo, wewe ni shuhuda. Umefunguliwa na umeponywa hapo hapo ulipo. Nitakutajia namba za shuhuda kwa haraka haraka, kwa sababu zitakuwa kwenye kioo chako hapo kwa chini, utaziangalia, zitakuwepo. Ni 0672217548, 0672217548. Na namba za kutuma mbegu yako ya shukrani, mchango, kwamba unachangia huduma kidogo. Maka hizi huduma tunaziendesha kwa gharama, hatuingii bure. Sadaka yako na mchango wako utatuma kupitia 0687 920 906, 0687 920 906. Na Mungu akubariki sana. Nyanyua simu yako juu utakayoitumia kutuma mbegu yako nikubariki. Nyanyua juu. Baba, asante na kushukuru kwa ajili ya kila aliyeinua simu yake. Ninambariki na kumtakasa. Baraka na neema za Mungu zikawe juu yake. Mafanikio yakamfuate katika jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe na neema ya Mungu ikatawale katika maisha yako. Amina. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu na neema ya Mungu ikatawale katika maisha yako. Tuma mbegu yako, tuma sadaka yako na baraka za Mungu zikakujie. Amen.